Madam Diana, naweza nikasema nchi yetu unasadifu yaliyopo. Tuna rais mwanamke, lakini tunapata mabinti ambao wanafanya kazi inayoenda kuonyesha uzalendo. Makofi kwa Diana. Consumer Choice Award imekuwa moto au imekuwa morali kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya award hizi kwa namna mbili. Namna kwanza ulivyozidesign, na hii profesa, kwa sisi tuliomaliza Mzumbe tunasema opportunity cost. Watu wa economics wanatuelewa opportunity cost. Manake lazima uache kitu fulani uriski kwenye jambo fulani. Ulichokifanya umechagua. Zipo tuzo nyingi mtaani. Utasikia mtu kasimamisha tuzo yake Ukerewe, sijui consumer nini, sijui wapi wapi, kila mtu. Lakini zako ulizidifferentiate. Uliamua kuacha vingine ukasema wacha ni differentiate niweke hivi. Uliweka value na standard. Na ndio maana leo tunazungumza lugha tofauti kabisa ambao tunaweza tukasema Silent Ocean Consumer Choice Award, kwa sababu tumeona value kutoka kwako. Tumeona value kutoka kwake kwa alichokifanya. Hiyo ndo maana halisi ya uzalendo. Uzalendo sio kujineemesha tu. Uzalendo sio kujisifia kila siku. Uzalendo washike mkono wa Tanzania wenzako, tupige toka pamoja. Makofi kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka miundombinu mizuri. Madam Diana, nilikuwa vacation Dubai with my family. Nimeamua kuvunja safari hiyo kwa mapumziko kwa hili jambo la kizalendo. Ni nadra sana kwa wafanyabiashara matajiri wa kaliba yangu kuacha shughuli ya kifamilia kuja kwenye mambo muhimu, kwa sababu tu nimeona lina tija kwa Watanzania na wafanyabiashara. Ndugu zangu, tusipepese maneno wala macho kuhusu Silent Ocean. Ukiona mpaka Silent Ocean imetia mkono kwenye jambo, jua halina makando kando. Halina makando kando. Silent Ocean mpaka imeamua kufanya hivi, imeona kabisa iko haja ya kuwashika wafanyabiashara wengine. Na hii naomba niweke wazi. Na kama kuna cargo yoyote au kampuni yoyote ya usafirishaji isisite kujitangaza inapoingia kwenye kinyang'anyiro hichi. Na kama watastahiki wao kuchukua kwa huduma zao wachukue. Lakini kama sisi Silent Ocean tunastahiki kuchukua hizi tuzo, msipepese macho, tupeni. Chawa amezungumza vizuri kuhusu huduma zetu tunavyozitoa. Namna gani tunamfikia Mtanzania mmoja mmoja. Uzuri wa Silent Ocean haikulazimishi kufanya biashara, inakusaidia kufanya biashara.
Umati wa waandishi wa habari na vyombo vingine vyote vinavyoshirikiana na CCAA ni ishara tosha kwamba jamii inatambua mchango wetu. Asanteni sana waandishi wa habari na vyombo vyote vilivyopo hapa, hata ambavyo havipo hapa, bali watapokea taarifa zetu na kuzipeleka kwa umma. Tunawashukuru sana kwa kupokea Consumer Choice na kwa kuendelea kuisupport kadiri miaka inavyozidi kwenda. Tunawatambua na kuthamini mchango wenu. Asanteni sana. Tunaishukuru sana serikali yetu tukufu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzishika mkono tuzo hizi kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo Consumer Choice Awards tangu kuanzishwa kwake imekuwa chini ya TanTrade. Tumekuwa tukifanya tuzo hizi kwa uangalifu makini na kushirikiana kwa ukaribu sana na TanTrade. TanTrade ni kitengo ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo wizara kuitambua na kuithamini Consumer Choice ni kitu ambacho sisi kama waandaji tunaishukuru sana serikali kwa kuwa tunatambua kwamba serikali wameona umuhimu wa tuzo hizi ambazo zilikuwa hazipo wakati tunaanzisha 2019. Ni kitu kilikuwa hakipo sokoni na ni kitu ambacho tumekianzisha na kimeleta chachu kubwa sana. Kwa hiyo kwa serikali kuisupport tuzo hii tunaishukuru sana, lakini pia ninaomba niiombe serikali kuangalia sana kuhusu sisi waandaji wa awards, kama tunaweza tukapata awards regulator au moderator kwa hapa Tanzania. Maana kwa sasa hivi kama mnavyojua, nadhani umeona kumekuwa na wimbi kubwa la tuzo, jambo ambalo tunalifurahia sana kwamba wakati tunakuja 2019 eneo la tuzo lilikuwa limelala, lakini leo tunashukuru, tunafurahi, tunaona kwamba tuzo zimeamka, kwa sababu tuzo inaongeza motisha ya kufanya kazi, lakini pia zisiwepo kila sehemu, kuwepo na moderation. Thamani ya tuzo, tuzo ni kitu kinatakiwa kiwe cha thamani, na thamani ya tuzo ni vile ambavyo inakuwa na ubora, sio wingi wa tuzo, ubora wa tuzo. Tunaitamani na kuiomba serikali iangalie sana Kuhusu swala la kuweka moderator wa tuzo, tunaiomba serikali iangalie sana, kwa sababu pia unapokuwa umeanzisha kitu ambacho hakipo, umesolve a problem in the society, lakini kunapokuwa kuna watu wanaanzisha kitu kile kile ambacho kinafanana na wewe, inakuwa kama inaua motisha ya kile ambacho umekianzisha. Lakini pia tunataka vijana wajifunze kuwa wabunifu. Mnaiona Consumer Choice Awards ni kubwa leo kwa sababu mimi 2019 niliumiza kichwa na kuona kitu gani hakipo nikilete, ikawa ni kama solution ambayo iko sokoni. Ndio sababu mmeona makampuni wamepokea kwa wingi. Lakini vijana tukiongeza ubunifu, sio tu kile alichokifanya Diana, ukaamini kwamba unaweza ukafanya zaidi ya Diana, ukaja na kitu kingine, ukaleta solution nyingine, naamini Tanzania itafika sehemu ambapo sisi tunatamani ifike. Tunapozindua msimu wa 6 leo, mchakato utakaofuata ni kutafuta washiriki ambao kama kawaida tutaanza kupokea maoni ya washiriki katika vipengele mbalimbali ambavyo tutavitangaza kuanzia tarehe 14 mwezi huu, tarehe 18 mwezi huu kumradhi. Tutatangaza vipengele na umma utatangaziwa na kupewa nafasi ya kuingia na kupendekeza washiriki katika hivyo vipengele. Lakini sio tu kupendekeza washiriki, baada ya hapo tutakapopokea majina ya washiriki tutaingia katika mchakato wa ndani. Ndio maana mnaona kuwa tunazindua mwezi wa 6 lakini tuzo ni mwezi wa 11, kwa sababu tuzo hizi ni za kuaminika na mchakato wetu hatukurupuki. Kwa hiyo majina yatakuja, kamati za ndani zitakaa, zitapembua kulingana na vigezo ambavyo vipo ndani ya hizo category, yani vipengele, kuhakikisha kwamba wanaotangazwa kushiriki mwaka huu kweli wanastahili kushiriki katika tuzo hizo, ili umma unapoenda kupiga kura, anapopatikana mshindi anatangazwa Consumer Choice, kweli ni Consumer Choice na anastahili. Kwa hiyo zoezi hilo litachukua muda wa miezi mitatu takriban minne, na mwezi wa 9 tutarudi kutangaza majina ya washiriki kwenye umma, na mwezi wa 10 zoezi la kupiga kura litafunguliwa rasmi. Baada ya zoezi la kura kufunguliwa rasmi, tutaelekea katika fainali za tuzo za Consumer Choice ambazo tunategemea itafanyika mwezi Novemba mwaka huu. Nishukuru tena kwa kuchukua muda wenu kuungana na sisi katika uzinduzi huu, na asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi katika safari hii. Shukrani.